Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi, mambo nini aje? Tupo kuangalia tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika klabu ya Simba na Yanga, ambapo leo sasa klabu ya Simba imemtambulisha rasmi aliyekuwa beki wa Coastal Union Lameck Lawi na ni beki pia wa Taifa Stars huyu. Lameck Lawi amekuja kuchukua nafasi ya Inonga Baka kulingana na kwamba Inonga hatakuwa sehemu ya kikosi mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025. Kwa hiyo Lameck Lawi yuko pale kwa ajili ya kuchukua nafasi yake na tayari ameshatambulishwa, na mengi zaidi utayapata baada ya kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao ya kijamii. Naitwa kama Nashon TZ, Instagram Nashon TZ, Facebook Nashon TZ na TikTok pia. Kwa hiyo Simba amemtambulisha Lameck Lawi kama beki wa kati ili aje kusaidiana majukumu na Heno na Che Malone. Hii ni moja ya sajili bora kabisa ambapo Simba wamefanikiwa kuifanya, kwa sababu Lameck Lawi tunajua kazi yake sio kazi ndogo. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kupata saini hiyo ya mchezaji na tayari ameshatambulishwa Msimbazi. Hii ni habari ya kuaminika kabisa ambayo tunayo hapa Nashon TV. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi ni kusitu subscribe, like, ucomment na usisahau kushare ili na wenzako wapate taarifa ambayo wewe unaisikia kwa wakati huu. Kwa hiyo Lameck Lawi atakuja kuchukua mikoba mara baada ya kutambulishwa rasmi, na sasa wataenda pre-season na yeye atakuwepo. Kwa hiyo tutegemee competition kubwa katika safu ya ulinzi ya Simba Sports Club, kwa sababu wanazidi kuboresha ili wakiwa wanaenda kushiriki kombe la shirikisho wawe vizuri na wasiweze kuruhusu magoli kama walivyoruhusu msimu huu, kwa sababu ukiangalia kati ya Simba na Azam na Yanga, Simba ndio imeongoza kwa magoli ya kufungwa na kutokuweza kuwa na safu nzuri ya ulinzi, kwa sababu kila mechi walikuwa na uwezo wa kuruhusu goli. Kwa hiyo nikusihi tuendelee kusalia hapa Nashon TV kwa sababu ndo chanzo cha burudani kwa wote. Hiyo mimi nikupongeze kwa wakati huu. Asante.